Siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 6 Julai, kuna kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, najua hata wewe unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekutana nacho na wamekuwa watumiaji wa hicho kitu. Huu sio mwingine, ni mtandao mpya wa Threads, ambao huu ni mtandao unaomilikiwa na tajiri ambaye anamiliki kampuni ya Meta ambayo inamiliki Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Sio mtu mwingine, ni tajiri Mark Zuckerberg ambaye yeye ameizindua hii new network ambayo inaitwa Threads. Hii inalingana kabisa na ule mtandao wa Twitter ambao unamilikiwa na tajiri Elon Musk. Sasa Threads imekuwa ni moja kati ya mitandao ambayo imesumbua sana siku ya leo, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu milioni 15 wamejoin mpaka muda huu tunaoongea, ni kama masaa 9 hivi yamepita. Ukiangalia Threads ina muundo kama wa Twitter, na ndio maana sasa hivi kumekuwa na kama mapambano fulani hivi kati ya wamiliki hawa wawili wa mitandao hii. Hapa namzungumzia Elon Musk pamoja na Mark Zuckerberg, ambaye watu wamekuwa wakiwalinganisha kwamba Mark ni kama amekuja kuharibu biashara ya Twitter ya kwake Elon Musk, kwa sababu Threads imeundwa kama vile Twitter ilivyo, yani unaweza ukaandika maneno bila ya picha, tofauti na Instagram. Sasa hii inaenda moja kwa moja kama mfumo wa Twitter. Sasa watu wengi wa Twitter pia wamehamia Threads. Ukiangalia ni umati wa watu wengi sana ambao wameweza kujoin mtandao huu wa Threads ndani ya masaa machache tu kabla, I mean, baada ya kuzinduliwa kwake. Lakini sasa vitu ambavyo vina shangaza kidogo kuhusiana na huu mtandao ni kwamba pale tu utapokuwa umejoin kwa mara ya kwanza Threads, utakuwa umepata details zako zote ambazo unazitumia Instagram. Yani kama una Instagram basi itakuuliza kama unataka kuendelea na profile yako iliyopo kwenye Instagram yako, na watu wengi wamekuwa wakitumia Instagram zao za kawaida kwenye kujoin Threads. Sasa ukijoin na Instagram yako ya kawaida hautoweza kuifuta hiyo Threads account yako, na ukidelete basi utakuwa umedelete pia account yako ya Instagram. Kwa hiyo kitu cha kufanya ambacho ukihitaji kuondoka ama kutokuwa mtumiaji tena wa Threads ni una deactivate account, yani kujiondoa kwenye usajili ambao umeufanya kupitia Threads na sio kufuta account, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufuta account yako ya Instagram. Na nadhani pia hii ni setting ambayo itakuwa inafanyiwa kazi na kampuni hii ya Instagram, kutokana na watu wengi wanaweza kawa wamejoin lakini hawakupendezwa na kitu ambacho kinaendelea Threads. Kwa hiyo unaweza ukadelete account alafu ukajikuta umedelete account yako ya Instagram. Lakini kitu chingine pia ni kama ukijiunga na Threads basi utakuta kwenye account yako ya Instagram kuna kodi imewekwa pale kwenye profile yako kuonyesha kwamba mtu yoyote ambaye atakusearch wewe na akitaka pia kuona kama unatumia Threads basi ataona hiyo code ambayo inapatikana juu ya profile ya jina lako pale. Lakini kitu kingine ambacho kinafurahisha kuhusiana na huu mtandao ni kwamba imekuwa ni easy sana kuweza kupata followers tofauti na mtandao wa Twitter. Yaani watu wanaweza wakakufollow kwa haraka zaidi kwa sababu ya connection ambayo imewekwa dhidi ya account yako ya Instagram pamoja na huu mtandao mpya. Kwa hiyo watu wengi ambao wamekufollow Instagram wanakuona kwa urahisi zaidi kwenye mtandao wa Threads. Kwa hiyo unakuta watu wengi ndani ya masaa mawili tu baada ya kujoin wana followers wengi sana, especially watu maarufu na zile page ambazo zina followers wengi wameweza kujinyakulia watu wengi sana ndani ya muda mfupi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafurahisha ni kwamba kama utakuwa na blue tick ama una verification yako kwenye Instagram account, basi Threads pia utakuwa na ile ile verification. Yaani kuna combination nzuri zaidi ya hii mitandao miwili, Threads pamoja na Instagram, kwa sababu ni ya mtu mmoja na imewekwa kama vile ni watu ambao ni brothers, ama nasema ni brother na sister. Yeah, kwa hiyo kuna mada ambazo zinaendelea kusema kwamba Twitter kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kupoteza mashabiki wengi, kwa sababu Twitter kupata followers tu ni mziki, lakini pia watu kuweza kuandika tweets zao na kuweza kupata likes na vitu kama hivyo inakuwa ni ngumu sana, tofauti na huu mtandao ambao watu wamejoin kwa muda mchache, lakini mtu ukipost unajikuta una watu wengi ambao wametazama na kulikes pia posti zako. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana ya Mnyamwezi Elon Musk kupoteza mashabiki kwenye mtandao wake wa Twitter. Niambie wewe kama umeshai join na kuitumia Threads unaionaje? Imekaa poa ama kuna features ambazo hujazipenda pia, na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Mimi naitwa Lil CK, asante kwa kusikiliza, lakini pia kama hujanifollow make sure umenifollow, kusubscribe pia Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio zaidi.